Another day, another dog that we call me 911 Mshambenga. Nipo katika kamera za Alobo Vibe tena nikiwa na bidada Edu La Queen. Amefanya kazi nyingi sana ikiwemo Notenda na mambo mengine, ila leo nimemfuma sehemu fulani hivi akiwa kwenye kazi yake mojawapo ambayo kaandika mwenyewe, video production mwenyewe. Sasa sijui atatuambia kipi kingine cha ziada. Anyway, nisikuchoshe sana, atajitambulisha peke yake kama ilivyo ada ya kila mmoja kujitambulisha. Naitwa Mshambenga 911. Usikose kulike, comment, lakini pia mwambie jirani yako wa subscribe kama bado hajisubscribe, alafu turn on notification yako hapo, hicho kikengele unaweza ukakigusa pia, ili uwe wa kwanza kuwa unapata update zote zinazoendelea kwenye Alobo Vibe. Dada, mambo ni aje?
Poa.
Nzima kama Ulaya.
Mzima kabisa. Kawaida.
Naona kidogo leo umetisha sana. Gauni la shilingi ngapi?
60,000.
Kama kawaida hujaboost wewe.
Hamna.
Fanya biashara na kuzoom pale.
Hamna, ndo bei yake.
Anyway, nimekukuta kazini. Sorry sana kwa kutoa kazini, lakini pia hongera sana kwa kazi nzuri na kwenda kuifanya.
Asante.
Labda kazi hii umefanya na nani?
Nimefanya na Kizo.
Kizo.
Yeah.
Unaweza ukatupa story kidogo, maana yake wimbo umeachiwa audio na imeandikwa kwamba wewe ndio umemshirikisha. Unaweza ukatupa mwangaza gani hapo?
Ndio nimemshirikisha mimi mwenyewe.
Aliandika wimbo wewe au umeandikiwa? Yake
Niliandika maneno yangu peke yangu na yeye akaandika maneno yake peke yake.
uliandika peke yako na yakaandika. Anyway, kwa hiyo kazi unatarajia kuiachia lini hii video?
Yaani hapa ni kama tu siku tatu tunaiachia hapa.
Katika mambo ambayo yameweza kuendelea hivi soon na karibuni sana, Brother Yellow ameweza kuoa. Sijui taarifa wewe unazo kama mtu wake wa karibu,
Ndiyo taarifa ninayo ya Yellow kuoa.
ulijisikiaje?
Nijisikia furaha sana.
Wengi wanasema kwamba kuna vijana inasadikika kwamba wewe pia ulikuwa mmoja wapo kwenye mahusiano na Yellow, so labda unaweza ukatuweka clear hapo ilikuwaje kwanza, yani ulivyopokea taarifa wewe kama ex wake,
Mi sio ex yake, mi ni dada yake.
wewe ni dada yake, wewe ulisikia raha sana,
Ni raha kwa sababu ameoa.
umeletewa wifi
Tena peace kali kama wifi yake hapa.
makini sana. Okay, mbali na kazi unayoifanya ya utunzi na swala lingine, vipi management yako inafahamu hili swala la wewe kufanya kazi na Kizo au ulichomoka tu kwa njia za panya?
Hamna. Wanafahamu kuwa nimefanya kazi na Kizo kwa sababu siwezi nikafanya kazi bila kumshirikisha nani CEO wangu. Nilimwambia akaniruhusu, ndo mpaka hivi nikafanya kazi na Kizo.
Asante sana. Kumbe kila kitu kina utaratibu bwana. Hizi ni kazi na hizi ni sheria. Ukiwa under record label lazima usainiwe na uweze kuwa sawa. Okay, baada ya utata mwingi na ukimya mwingi wako umeamua kuachia song mpya. Kwa hiyo hii vipi itavunja ile skendo ya wewe kuhusika na swala zima la sauti ya Huba kwenye wimbo wa Notenda?
Lazima ivunje. Lazima ivunje kwa sababu zamani ilikuwa sio kwa sababu kuna wengi walikuwa mara naingia studio hawatujua ambaye anaingia studio ni nani, lakini mimi nimeingia studio na walikuwa wapo mashambenga ambao walikuwa wananizoom pale nilipokuwa studio. Wameona uhakika uko wapi, wanajua fulani ndo kaimba hivi na hivi. Kwa hiyo hapa ndo nimekuja sasa kuua kila kitu.
Kwa hiyo umeamua kuandika track kabisa ili uwazidishie uwezo
Ndiyo, na umoja wapo hapa tena mbeleni kuna nyingine natoa ngoma mwenyewe.
ya kwako bila kumshirikisha yeyote. Wambea tutaivamia hiyo. Anyway, nisikuchoshe sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Alobo Vibe TV. Dada amefunguka. Soon track itakuwa hewani. Kwa jitahidi sana kuchuweka MB zako tayari na vifurushi vyako ili kuweza kuhakikisha kwamba hupitwi na lolote. You know what it is? Hupitwi na lolote. Kwa hiyo katika maswali matatu, mi huwa na maswali matatu ya kizushi. Na hayo maswali matatu ya kizushi lazima unijibu ukweli. Swali la kwanza, dada hadi amevuta pumzi huko. Swali la kwanza ni jambo gani ambalo hatulijui kuhusu wewe? Yaani lile jambo ambalo hatulifahamu.
Ambako yule anayeniangalia pale akilisikia atasema ya, hili ni kweli. Maanake kuna uvumi mwingi wa mtaani. Kwa hiyo unaweza kaniambiaje ni kipi hatukijui kuhusu wewe kwenye maisha yako ya nyumbani nini?
Labda huo uvumi ambao umeusikia mtaani ungeniambia ndo nitakuelekeza kipya mkijui kuhusu mimi.
Okay, nimeambiwa kwamba hauna mtoto. I mean, una watoto. So hauna mtoto, una watoto. Sasa sijui sasa kama wewe ndo wanaitaga wafie mere. Vipi, unaweza kutoka clear kwenye hili, una mtoto?
Sio mtoto, nina watoto wawili, wa kike na wa kiume. Kijana kama wewe na binti kama mimi.
Binadamu, nimekwisha habari. Kijana kama mimi. Kidogo muwe na heshima, eh? Muwe na heshima. Kijana kama mimi. Aha. Kijana kama wewe, labda unaweza kumbrand pale, anaitwa nani?
Mwanangu anaitwa Nzuruni wa kwanza, wa pili anaitwa Riziki Richka.
Fahari kubwa sana ni kuzaa mapema. Sasa sijui kama umezaa mapema, kama umefanyeje, sijui. Ila anyway, nina wasiwasi na kitu kimoja. Okay, tuachane na hilo. Swali la pili la kizushi. Ni kipi unachukia sana ukiwa location?
Siwezi nikasema kipi nachukia kwa sababu sijawahi kukutanana na mambo ambayo yananichukiza location.
Kuna changamoto zinakuaga eko. Labda unaweza ukatutajia mbili ambazo ilitokea ukasema da, ukakereka ukasema nimekwisha hapo.
Amna, labda niseme changamoto ni reflector ikiwa inanipiga nani usoni, inaniumiza sana macho no. Ndio maana waga nani, lakini naona ni kawaida kwa sababu ni kazi, inahitajika hicho kitu kiwepo.
It is okay. Dada amesema hapendi reflector. Sasa na wewe kama upendi reflector kufa. Maana reflector inahusika kukung'arisha na kukuongezea rangi unajua.
Licha ya kuning'arisha lakini mwenyewe nimekuta nimeng'aa.
Ameng'aa, ameshine, unyama mwingi sana. You know what? Swali la tatu na la mwisho. Atalijibu? Anyway, atalijibu. Tuambie kidogo kuhusu ujauzito ulionao sasa hivi.
Nani kakwambia mimi mjamzito?
Si dalili zinaonesha?
Mimi huyu?
Wewe dalili zinaonesha bwana.
Amna. Sija tayari kubeba mimba nyingine. Bado nawakuza watoto wangu.
Lakini inasadikika una mpenzi sijui una shemeji. Unaweza kutuambia shemeji?
Mpenzi ninaye tena nampenda, kanipenda, ila siwezi nikamtaja mbele yako. Ni siri yangu mimi mwenyewe, bado naifunika.
Mtaje mama, mtaje na yeye ajulikane.
Simtaji wala hata, yani hata useme nini siwezi nikamtaja kwa sababu
Kwani mimi unanionaje ukimtaja kwangu? Na sina mzidi viwango.
ndio namzidi viwango la uwezo ukamzidi. Unamzidi kwa sababu niko na wewe hapa, lazima ujibrandi kwa watu, unamzidi, lakini nikipita naye mwanangu ulipi?
Kweli Slim? Mimi nina pisi kali unajua.
Najua una pisi kali ila na mimi nina mume wangu ni mkali zaidi yako wewe, wala hata uingie.
Nisimchoshe sana bimdada, lakini katika swala zima la kunyapia nyapia lile tumeweza kugundua kwamba uliandikiwa wimbo na Kizo Boy.
Hamna. Wimbo nimeandika mwenyewe, Kizo Boy kaandika mwenyewe. Yaani kila mtu kajiandikia mwenyewe.
Idea aliyoitoa wimbo nani?
Idea nimetoa mimi.
Idea umetoa. Okay.
Kizo ni mtu wangu wa karibu sana, na nilipopata idea hiyo nikamshirikisha, kila mtu akachukua peni yake, kila mtu akaanza kuandika maneno yake.
Unyama mwingi sana, track itakwenda kwa jina fulani hivi very amazing, lakini pia dada ataweza kutupa kionjo baadaye kidogo, atatupa kionjo hapa tuweze kumsikia alichokiimba mle. Nategemea itakuwa ni track nzuri sana ambayo itafanya vizuri sana, ambayo itaua sana kitengo cha YouTube pale. Andaa bando lako, andaa kusubscribe, lakini pia mshawishi aliyoko pembeni yako pale aweze kusubscribe katika channel ambayo itaupdateiwa wimbo huu, lakini pia na wewe mwenyewe usisahau kuisupport kazi ya mahome, kazi za hapa nyumbani. Mambo ni mengi, muda ni mdogo, muda ni mchache. Anyway, wape wapendwa kionjo pale cha wimbo.
Kebelela ya nendo mebachana tibale bangene ochisanga wa walobe byomo etatele sawa ikonya konya bana babeni unda unda yomonea akaka. Kebelela ya nendo mebachana tibale bangene ochisanga wa walobe byomo etatele sawa ikonya konya bana babeni unda unda yomonea akaka.
Basi basi basi. Nafikiri hapo utakuwa na uthibitisho tosha kwamba ni Huba au kwenye inotenda aliyehusika ni bimdada mwenyewe. Asante sana kwa kuniangalia. Naitwa Mshambenga 911. Mshikaji fulani hivi mtata sana, lakini pia mbea ambaye hana mipaka, tena wakala umbea. Unaweza ukanifuatilia kupitia Facebook at Mshambenga 911 wakala wa umbea. Usijali sana, nisikuchoshe sana, lakini pia nikukumbushe kama kuna jirani yako haja subscribe nyuma ya pazia, mhakikishie kwamba na subscribe pale, alafu bonyeza kengele lile, twende pamoja. Asante sana kwa kuniangalia. Shout out kwa Big Brother #Nene behind the camera, simtaji, ni nembo kubwa sana. Asante sana, watch out.